Sadakta kabisa mtazamaji, popote ulipo, natumai siku yako inakuendea vizuri. Shukrani kwa kuendelea kutazama NTV na karibu katika makala yetu ya NTVSasa kuangazia yanayojiri sasa katika maeneo tofauti nchini na kimataifa, na pia kuuzamia mjadala wetu wa siku na hii leo, ikiwa ni siku ya Jumanne, tunaangazia masuala ya tijara ya biashara na masuala ya uchumi, ujasiriamali na masuala mengine ya ubunifu. Na hii leo tutakuwa tukizamia mjadala kuhusiana na biashara za magari. Lakini kabla hapo, mtazamaji, kuna mengi ambayo yanajiri katika maeneo tofauti nchini ambayo tutakuwa tukiangazia. Nafahamu kwamba katika kaunti ya Wajir maandalizi yanaendelea ya kumwapisha naibu gavana wa kaunti hiyo baada ya kung'atuliwa kwa gavana wa kaunti hiyo. Kwa hivyo tutakuwa tukiangazia hapo baadaye kidogo, na pia chaguzi ambazo tumekuwa tukiendelea kuzifuatilia. Lakini yote hayo mtazamaji, tayafanikisha kwa msaada wa wenzangu ambao wananisaidia kuangazia masuala haya katika maeneo bunge ambapo kunaendeshwa chaguzi ndogo hapa nchini, kule Juja, Bonchari, na vile vile mwenzangu Lois atakuwa akitusaidia kuendesha mjadala huu pamoja na Kevin Mutai wakiwa katika kaunti wanazowakilisha, Lois akiwa katika kaunti ya Uasin Gishu, naye Kevin Mutai akiwa kaunti ya Mombasa. Hii leo tukiangazia biashara ya magari. Je, imeathirika vipi na ujio wa corona nchini? Wale ambao wanauza magari wameathirika kwa namna gani? Wale ambao wanataka kununua magari wameathirika kwa namna gani? Kuna baadhi wamepoteza kazi, baadhi wamekatwa mishahara, hawana uwezo hata wa kuchukua mikopo ili wapate kununua magari. Maanake takwimu zaonyesha magari mengi humu nchini yanamilikiwa na watu ambao wamenunua kupitia kwa mikopo. Na Lois, sijui tunatarajia nini katika mjadala wetu hata kabla ya kusikia yanaendelea katika chaguzi ndogo. Lois.
Asante sana mwenzangu Dan Mule. Kama ulivyoarifu, ni kweli ikiwa kila siku ya Jumanne basi katika NTVSasa tunaangazia masuala ya biashara. Imekuwa ni mwaka na miezi kadhaa baada ya maradhi au maambukizi ya korona nchini, na hilo limeonekana kuathiri biashara kadha wa kadha. Sekta ya magari ni sekta moja ya uuzaji wa magari, ni sekta moja ambayo pia imeweza kuathirika pakubwa, na hii leo tutakuwa tunaingia mzima mzima katika sekta hiyo tuweze kujua, je, wanaouza magari wamekuwa kwenye biashara au la? Je, Wakenya wanaendelea kununua magari au la? Kuna Wakenya ambao wamekuwa wakifinyika kiuchumi, na cha muhimu imekuwa kwanza ni kutafuta lishe, pengine karo ya shule, kodi ya nyumba. Je, sekta hii imeathirika ama bado kuna Wakenya ambao wana hela hapa na pale na wanaweza kufika na kununua magari? Kando na hilo, tutaangalia mengi tu kuhusu biashara ya magari. Ni lipi mnunuzi anafaa kuangalia ili kuweza kuhakikisha anapata gari lililo na usajili sawa, na vile vile tutakuwa tunaangalia mambo ambavyo ama jinsi ambavyo jinsia tofauti za kike na za kiume wanaweza kuwa na mahusiano ya gari hapo baadaye. Kevin Mutai vile vile tutakuwa tunazungumza naye kutoka upande wa Mombasa. Kuna dhana fulani Kevin Mutai ataweza kuweza kutuongelesha kuhusu. Kuna dhana ambayo tunasema ukitaka kuuza gari vizuri ama kununua gari nzuri, piga safari na uelekee Mombasa. Sijui kama ni kweli, lakini hapo Uasin Gishu tunaona biashara hii imeweza kuimarika na tutakuwa tunazungumzia hayo kwa mengi tu pamoja na mwenzangu Kevin.
Na asante sana Lois, na hakika pia kwa mtazamaji itakuwa ni faida yake kujua, je, kuna masuala gani ambayo yanahusisha masuala ya utapeli katika biashara hii? Manake mara nyingi unasikia watu wamepata kulaghaiwa hela walipokuwa wakinunua gari, manake kuna matapeli sana katika biashara hii. Pia Lois, ni baadhi ya masuala ambayo naamini kwamba mtakuwa mkiangazia ili mtazamaji awe na fursa ya kujua, je, nizingatie kipi wakati ambapo ningependa kununua au hata kuuza gari langu. Tuzamie suala la chaguzi ndogo ambazo zinaendelea nchini hii leo mtazamaji, katika maeneo bunge mawili na pia kuna wadi ambazo zinahusika katika chaguzi hizi. Tutaanza naye Vincent Oduor akiwa katika eneo bunge la Juja na tutakuwa tukienda kwake huko Kusa hapo baadaye akiwa Bonchari. Vincent Oduor, naamini unanipata. Hali iko vipi? Shughuli ya uchaguzi inaendelea vipi hadi sasa?
Sadakta, unajua wenyeji haswa wapiga kura katika eneo bunge la Juja leo wamejitokeza katika harakati ya kuweza kuchagua atakayewawakilisha katika bunge la taifa, na kitu ambacho naweza kuambia ni kwamba ushindani mkubwa uko kati ya mgombeaji wa Jubilee Susan Waititu na yule mgombeaji wa People's Empowerment Party George Koimburi. Hao ndio wanamenyana zaidi ukiangalia hali iliyoko hapa mashinani, lakini uchaguzi huu umeweza kushuhudia wagombeaji 11 ambao walijitokeza kuweza kutaka kuwa mbunge wa eneo hili, lakini mgombeaji mmoja aliweza kujiondoa dakika za mwisho. Ama kweli nilidamka asubuhi na ni kwamba nimepitia vituo vingi kadhaa katika eneo bunge hili la Juja, na ni kuwa kuna idadi ndogo sana ya wapiga kura katika vituo vingi, idadi ni ndogo zaidi, kitu ambacho hata kinaanza kuwatia wasiwasi wenyeji pamoja na wale viongozi pamoja na wagombeaji ambao wanashiriki katika uchaguzi mdogo. Na baadhi ya viongozi wanasema kwamba unajua, ukiangalia wenyeji wanaoishi hapa wengi wao ni wanabiashara, Wengi wao ni wanabiashara, wengi wao wanafanya kazi katika viwanda na katika kampuni za maua, na ni kwamba wakati wa asubuhi ni vigumu sana wao kupata nafasi kuja kupiga kura, na wanatarajia kwamba huenda ifikapo saa 9 ikielekea saa 10 huenda idadi ya wapiga kura ikaongezeka, na wamekuwa wakiomba tume ya uchaguzi na mipaka nchini iweze kuongeza muda ambao umewekwa kuweza kuruhusu wale watakaokuja wakati wa jioni kupiga kura waweze kuruhusiwa kupiga kura. Na nikikupa tu siasa halisi, hali ya siasa hapa ni kwamba wajua mgombeaji huyu wa PEP, na PEP ni chama ambacho kinahusishwa haswa na mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria. Na kumbuka kwamba Moses Kuria pia anatoka katika ule mrengo wa Jubilee ambao unaegemea chama cha UDA. Na kumbuka kuwa chama cha UDA kinahusishwa na naibu wa rais William Ruto, na kwa hivyo hali hiyo ndio imezua sana ushindani katika eneo hili, ambapo itakuwa matokeo yake yataweza kudadisi na kuelezea iwapo makali ya Rais Uhuru Kenyatta bado yapo katika eneo bunge hili la Juja ama makali ya naibu wa rais William Ruto yanaanza kupenyeza kuingia katika maeneo kama haya ukielekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2022. Kwa hivyo tunatarajia kuona ni wagombeaji wangapi watatokezea, maanake kumbuka eneo hili lina zaidi ya eneo hili lina zaidi ya wapiga kura 70,000, lakini tunavyoona ni kana kwamba idadi itakuwa ndogo sana, lakini hali ya usalama iko sawa na kufikia sasa hakuja kuwa na tatizo ama vurugu yote. Awali niliweza kuzungumza na baadhi ya wapiga kura pamoja na wenyeji kuweza kupata maoni yao kuhusiana na shughuli hii ya leo, na hii hapa waliosema.
Sijakaa sana hapa, nimekuja like around 20 minutes ago. Yeah, na nisha vote. Yeah, imekuwa poa, hakuna line kubwa, nimepata around mtu mmoja tu mbele yangu.
We were not allowed to do public mobilization. We were not able to do public meetings the way we are used to, the traditional way of doing campaigns. And therefore it was very challenging.
Naam, tunazidi kupiga kambi hapa na tutaweza kufuatilia shughuli hii hadi wakati wa jioni, lakini bado vituo vya kupigia kura vitaweza kufungwa saa 12 jioni na tutaweza kukuletea matokeo na tuweze kukuambia ni nani ataweza kuwakilisha ama kuwakilisha wenyeji wa eneo bunge la Juja katika bunge la taifa. Manake kumbuka kwamba nafasi hii iliweza kuibuka baada ya aliyekuwa mbunge wa eneo hili Francis Waititu almaarufu Wakapee kuaga dunia, na yule mgombeaji wa Jubilee Susan Waititu ni mjane wa aliyekuwa mbunge wa eneo hili marehemu Francis Waititu. Kwa sasa ni hayo tu na kurejesha studioni.
Naam, shukran Vincent Oduor, endelea kufuatilia hayo, najua tutakuwa tukirejea kwako katika taarifa zetu za saa 7 na hapo baadaye kidogo hadi pale ambapo mshindi atakuwa amebainika na hakika mshinde kujitenga. Na hayo yakijiri huko Juja, basi tuelekee katika kaunti ama katika eneo bunge la Bonchari alipo mwenzangu Oko Okusa. Okusa, sijui hali iko vipi huko, hali ni shwari kama alipo Vincent Oduor au kuna masuala ambayo yanafaa kutathminiwa kwa kina?
Kwa kweli Mule, ndio kuna masuala zimeibuka, baadhi ya wagombeaji huku wakilalamikia masuala kadhaa, kwa mfano wakisema kwamba kumekuwa na kuongwa kwa wapigaji kura na wengine pia wanalalamikia kile ambacho wanasema ni baadhi ya agency wao pengine wanasema kwamba wanashutuliwa na polisi, waafisa wa usalama huku, na pia hiyo imeleta joto hapa katika uchaguzi ndogo wa eneo la Bonchari, na lakini tulipata fursa ya kuongea na komanda wa polisi anayesimamia eneo hili la Nyanza, Bwana Karanja Muiruri, ambaye alipuzilia mbali malalamishi hayo akisema ya kwamba hawajapata ripoti kamili kuhusu hayo malalamishi ya kuongwa kwa wapiga kura, lakini bado pia alidokeza kwamba wanafanya uchunguzi kubainisha kama ni kweli ya kwamba kumekuwa na masuala kama hayo ya kuongwa kwa wapiga kura. Lakini hata hivyo tumeweza kuongea na baadhi ya wagombeaji hapa wakiwa ni Teresa Bitutu wa UDA pamoja na Pavel Oimeke wa ODM na mwenzake wa Jubilee Zebedeo Opore, na wote wamehakikisha, wamesema kwamba wana Hakika ya kwamba hii shughuli ya upigaji kura katika eneo bunge hili la Bonchari imeanza vizuri na itaendelea vile wanatarajia, ingawaje wengi baadhi yao wana hofu ya kwamba pengine idadi kubwa ya polisi, afisa wa usalama pengine ikashtua wapiga kura hapa, kwa vile ukiona hata hapo nyuma ni ya kwamba kumekuwa na idadi ndogo ya wapiga kura wakijitokeza katika hii uchaguzi wa leo, lakini wana imani ya kwamba pengine ikifika mwendo wa jioni ama saa 10 hivi kutakuwa na ongezeko la wapiga kura ili katika hii shughuli ya leo ya upigaji kura hapa Bonchari. Tutakuwa hapa mpaka jioni. Kumbuka kwamba vituo vya upigaji kura viko 103 na kwa IEBC, afisa wa IEBC anayesimamia uchaguzi huu alituambia hapo jana ya kwamba ikifika mwendo wa saa 12 watafunga na alafu baadaye kutakuwa na kuhesabu kwa kura. Sasa tutakuwa hapa mpaka mshindi katika kinyang'anyiro hiki atabainika, na pengine hiyo itakuwa mwendo wa masaa 6 usiku kwa masaa 7, lakini tutakita kambi hapa mpaka mshindi atakapotangazwa. Mule.
Naam, asante sana hapo Ouko Okusa kwa kauli hizo. Mwazungumzia hao mawakala ambao wanasema kwamba wamezuiwa kuingia katika baadhi ya vituo, na naamini kwamba ni swala ambalo utakuwa unanifuatilia kwa kina. Shukran sana. Wadhifa huo wa mbunge wa eneo hilo lilibaki wazi baada ya kifo chake John Oyoo Oyioka katika eneo bunge hilo la Bonchari, na Okusa ataendelea kufuatilia hayo, Vincent Oduor akifuatilia kule Juja, na pia kuna chaguzi ambazo zinaendelea katika wadi mbalimbali. Yote hayo tutakuwa tukiyafuatilia kwa faida yako wewe mtazamaji, ili upate kujua mbivu na mbichi. Kumbuka pia hafla ya kuapishwa kwa naibu gavana wa kaunti ya Wajir, maandalizi yanaendelea tayari, hilo limeshachapishwa katika gazeti rasmi la serikali. Kwa hivyo limeratibiwa kufanyika hii leo na ilikuwa ifanyike mwendo wa saa 4 asubuhi, lakini tutakuwa tukikufahamisha hayo yatakapokuwa yakifanyika. Na sasa moja kwa moja katika mjadala wetu wa siku ambao tunakuhusisha pia wewe, tunaangazia biashara ya kuuza magari. Kuna wale ambao wanauza magari, kuna wale ambao wananunua magari, na kuna wale ambao wana magari yao ambao tayari wameshatumia, ukipenda yaite magari makuukuu ambayo wanayauza pia kama magari ambayo tayari yametumika hapa nchini. Kuna wale ambao wanaagiza magari kutoka nje. Wote hao tunawaangazia kujua, je, ujio wa corona umeathiri vipi biashara hii, na wenzangu Lois na vilevile Kevin Mutai wako tayari kuendelea na mjadala wetu wa siku. Na swali ambalo tunakuuliza leo mtazamaji, wauzaji wa magari wanakabilianaje na athari ya corona kwa biashara hiyo? Na pia wewe kama ambaye ungependa pengine kununua au kuuza gari lako ambalo umelitumia, je, unafaa kujua lini umeathirikaje na uwepo wa corona nchini? Manake wengi wameathirika kifedha, kwa hivyo kuna ule uhusiano moja kwa moja, na kuna wengine ambao wameathirika kwa namna nyingine mbalimbali. Kwa hivyo kwa sasa moja kwa moja nitakuwa nikimkaribisha mwenzangu Lois Wangui kuanzisha mjadala, na pia atakuwa akimshirikisha Kevin Mutai akiwa katika kaunti ya Mombasa, ambapo ndipo kiingilio cha magari mengi ambayo huwa yameagizwa kutoka nje, manake yanaingilia pale kupitia kwa bandari ya Mombasa, manake huwa yanaingia kwa meli. Kwa hivyo Lois, usukani ni wako.
Shukran sana mwenzangu Dan Mule. Mtazamaji, tupo katika eneo moja la kuuzia magari hapa mjini Eldoret, eneo la Bomag, na mgeni wangu ni mmiliki wa eneo hili. Shukran sana daktari kwa kuturuhusu tufike hapa.
Asante.
Pengine moja kwa moja kwa mjadala wetu wa siku ya leo tunaangazia biashara ya magari nyakati hizi za maambukizi ya maradhi ya korona. Sekta nyingi tu zimepata msukosuko wa kifedha kutokana na msukosuko wa maradhi ya korona. Kwa kipimo cha 1 hadi 10, sekta ya uuzaji wa magari imeathirika vipi?
Asante sana Lois kwa kututembelea hapa Bumag Motors Eldoret. Tumefurahi kuwa nanyi. Ni wakati mzuri kwetu kuweza kuelezea labda changamoto zile ambazo tumekuwa nazo tangu wakati corona ilipotangazwa mwaka jana mwezi wa 3.
Naam. Naam.
Kipindi hicho maisha ya Wakenya na dunia mzima ilibadilika. Mapato ya watu ikaenda chini.
Naam.
Haya magari yetu huwa tuna import kutoka Japan. Kule Japan wakati corona ilikuja, watu husafiri sana kupitia kwa trains.
Naam.
Wakati corona ilianza, watu wengi waliacha kusafiri kwa train wakarudi kusafiri kwa magari yao.
Naam.
Kwa hivyo wale watu ambao huwa kawaida wanauza magari yao Japan, ndio sisi tuuziwe tu import kuja Kenya, wakawa hawauzi. Kukawa na uchache wa magari huko Japan.
Aha. Naam.
Ikafanya bei ya magari iende juu.
Mhm.
Na kawaida kuna bei ambayo watu kawaida wa Kenya ama wanunuaji walikuwa wamezoea.
Naam. Mhm.
Ikawa sasa kufikia hiyo bei ikawa ni changamoto kubwa.
Naam.
Mbali na hayo pia kulikuwa na wafanyabiashara wengi waliathirika, biashara ilienda chini, wengi walikuwa na loans.
Naam. Naam.
Kukawa ni shida sana kuweza ku access loan na kununua magari, kwa sababu gari sana sana watu walikuwa wanasema ni watu wanafikiria ni kitu ya luxury.
Mm. Mhm. Aha. Naam.
Ya, kwa hivyo kulikuwa na upungufu kabisa wa kuuza ama kununuliwa kwa magari kwa kiwango kikubwa, karibu asilimia 40 45.
Mhm. Mhm. Naam. Naam. 40%. Naam. Na pengine daktari, kama ulivyohoji ni kwamba kuna watu ambao wanachukulia gari kama bidhaa ya starehe hivi. Ina maana kama kukiwa na kipindi kama hiki cha dharura ya dunia na hapa nchini, watu wanaweka pesa zao pengine kwa kitu ambacho ni muhimu sana, iwe ni chakula, iwe ni kodi ya nyumba, iwe ni karo ya shule. Je, hilo lilichangia ama bado uliona kuna watu ambao wanaangalia gari kama chombo muhimu katika shughuli zao za kila siku na bado wateja waliweza kufika kununua magari?
Eloise, kawaida ya watu na familia nyingi, watu wengi hupendelea wa save pesa, labda waanzie kununua shamba wale hawana shamba, na baadaye wajenge nyumba.
Naam. Naam. Mhm. Naam.
Lakini wakati kipindi hiki cha corona kilikuja, watu wengi walionelea ni afadhali uchunge familia yako.
Naam. Mhm.
Kusafiri kwa gari la public ilikuwa ni shida.
Naam.
Sasa ilibidi watu wengi ile saving walikuwa wameweka ama nafasi ambayo walikuwa nayo labda ya kununua nyumba ama kununua shamba, ilibidi sasa priority ilikuwa ni kununua gari, tena si nyumba.
Mhm. Mhm.
Wale walikuwa wamesave kununua nyumba, hizo hela ilibidi sasa wabadilishe ili waweze kununua gari la kuweza kusafiri na familia zao kwa njia ambayo inawapatia kinga ya kutosha.
Aha. Mhm. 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 So ina maana kwa kiasi fulani pia corona ikakuwa na heri njema kwa biashara za kuuza magari.
Ndio ilisaidia, isipokuwa sasa watu walikuwa wanunua magari kwa probably pressure ya corona.
Mhm.
Na wala labda sio kukusudia kama vile walikuwa wamepanga mbeleni. Kwa hivyo kitu niliona ni kuwa watu wengi kweli waliweza kununua magari, lakini walipendelea kununua magari madogo, sio magari makubwa na magari ya kifahari kama vile ilikuwa mbeleni.
Naam. Mhm. Aha. Aha. Na pengine kabla ya corona unaweza kutuambia kwa mwezi nilikuwa nauza gari kama 20 hivi, lakini kipindi cha corona nimefikia hapa, ili tuweze kupata takwimu sambamba
Asante sana Lois. Kabla ya corona tulikuwa kawaida tunaweza uza labda magari karibu kati ya 20 mpaka labda 25 kwa mwezi.
kwa mwezi. Naam.
Lakini wakati corona ilikuja hiyo ilienda chini, na pia shida ambayo tuliona ni yale magari ambayo tulikuwa nayo ambayo ni makubwa hayakuwa na wateja sana.
Mhm. Mhm.
Watu wengi walikuwa wanataka magari, lakini wanataka magari ambayo ni madogo na ambayo yanaweza kusave kwa fuel, kwa hela, kwa sababu pia biashara nyingi zilikuwa zimeathirika.
Naam. Mhm. Hela. Mhm. Naam.
Ndio watu walikuwa wanahitaji magari, lakini sasa walikuwa wanaangalia pia gari ambalo wanaweza wakaweza ku maintain in terms of fueling na maintenance.
Naam. Mhm.
Ndio kwa hivyo hivyo ndivyo ilikuwa.
Aha, aha. Mhm. Na hapo baadaye tutakuwa tunazungumza na mwenzangu Kevin Mutai akiwa pale Mombasa. Alivyoarifu mwenzetu Mule ni kwamba Mombasa sasa ndio kiingilio haswa cha magari nchini. Lakini ningependa utupe taswira ya biashara ya magari nje ya miji ya mijini kama jiji la Mombasa ama jiji la Nairobi. Mandhari yako vipi? Biashara hizi zinaendelea kuongezeka. Mandhari yako vipi ya biashara ya magari nje ya miji mikubwa mikubwa nchini?
Kitu ningependa kusema ni kuwa tangu tufungue biashara sehemu hii ni kama tuko mashinani.
Naam.
Kwa hivyo kitu tumefanya, tumepunguza gharama ya watu kutoka hapa kwenda kununua magari labda Mombasa.
Naam.
Labda kwa wale ambao wana sababu zao wenyewe ambazo zinawafanya waende Mombasa, ndio wanaenda.
Mhm.
Lakini watu wengi tumeona katika kipindi hiki na hawakutaka kusafiri, walitaka wanunue magari.
Naam.
Kama mtu anaweza pata, angepata gari ambalo anataka sehemu hii,
Mhm.
Walipendelea kununua magari karibu na kwao kwa sababu kusafiri ilikuwa pia ni shida.
Naam. Ni tatizo.
So ningesema labda kwa hiyo iliweza kuaffect biashara ya nje kama Mombasa vile Nairobi, kwa kiasi fulani.
Na ikawa afueni kwa biashara ambazo zipo mashinani.
Mashinani ndio.
Aha. Aha. Na daktari, kuna swala la magari ambayo yanatoka nje, ambayo yanatoka ng'ambo. Kwa kawaida watu wengi huweza kununua magari ambayo ni ya miaka 7, yaani magari hayo yametumika miaka 7 nje ya nchi ya Kenya. Tumeona kumekuwa na miswada na harakati nyingi za kuitaka serikali kupunguza muda huo hadi muda wa magari yaliyo miaka 5 tu. Swala hilo limefikia wapi? Nakumbuka wamiliki wa kuuza magari kama nyinyi walikuwa wanalalamika sana sana, lakini ni kama swala hilo kupitia time hii ya corona likaenda chini kidogo. Hatua hiyo imefikia wapi ya serikali kujaribu?
Kuna kipindi fulani nafikiri inaweza ikawa ni mwaka sasa.
Naam.
Serikali ilikuwa ina msukumo mkubwa sana kuwa magari ambayo yanatoka nje kuingia Kenya yawe ni ya miaka 5 na si miaka 7 vile ilivyo saizi.
Naam.
Sisi ambao ni local importers tuliweza kwenda kotini na kuwasilisha manunguniko yetu kwa serikali, kwa sababu hii ni biashara ambayo sisi tumeifanya kwa muda, sisi ni waajiri na pia tunaweza kusaidia watu wengi ambao hawawezi wakaweza kununua gari mpya kuweza kupata gari la kutumia.
Naam. Naam. Naam.
Haya magari tax huwa charged kufuatana na mwaka.
Naam.
Kwa hivyo gari la mwaka 5, tuseme kwa mfano simple car kama Probox, duty inaweza ikawa ni juu zaidi kiasi kuwa kuna ile bei ambayo huwa watu wamezoea kawaida wanunuaji.
Naam.
Ukileta gari ambalo ni mwaka 5 inamaanisha duty itakuwa ni juu zaidi na labda wale watu wa kawaida hawataweza kununua.
Naam.
Huo msukumo ulikuwa ni kuwa labda serikali iweze kusupport local manufacturers na magari mapya, labda kuweza ku create more employment. Lakini tuliweza kushawishi serikali na kulalamika kuwa hata sisi tuko wengi mno na tumeajiri watu wengi, ni wengi ambao sana wanatutegemea, na hao pia wako na familia, na sisi pia hulipa ushuru.
Naam.
Haya magari tukiingiza Mombasa huwa tunalipa hela nyingi sana kwa sababu ya duty.
Naam.
Yes.
Aha.
Yes.
Daktari, nataka tuende mapumzikoni kidogo, lakini tukirejea nataka utueleze kama ununuzi wa magari ni tofauti kwa kila jinsia. Ikiwa ni binti ameingia hapa kununua gari au mama, ni mambo yapi yeye atafuatilia ama atataka kuangalia kwa gari? Ikiwa ni mwanaume, ni mambo gani wanaume ambayo huangalia? Je, ni tofauti kwa jinsia zote mbili kwa jinsi ambavyo wanavyoangalia na wakifanya jitihada ya kuweza kununua gari? Lakini kwanza mtazamaji, tuweze kuenda moja kwa moja kwa mwenzangu Kevin Mutai, ambaye kama nilivyokueleza tutakuwa tukizungumza na yeye masuala haya ya uuzaji wa magari. Kevin Mutai, upande wa kwako sijui una matayarisho yapi huku ukitupeleka mapumzikoni?
Naam, kwa hakika Lois, kumbuka kwamba eneo hili la pwani hususan kaunti ya Mombasa imejulikana kwa mambo mengi ikiwemo biashara hii ya uuzaji magari. Kumbuka kwamba hapa kuna bandari ya Mombasa na ni eneo ambalo linatumika sana na wafanyabiashara katika sekta hii ili kuingiza magari humu nchini, na Mombasa imejulikana tu na Wakenya wengi ambao wanasafiri kila mara kufika hapa na kuweza kununua magari kabla ya kusafiri makwao. Lakini wafanyabiashara katika sekta hii wamekuwa wakikabiliana na masala mengi tangu pigo la janga la COVID-19 kufika humu nchini. Ni watu pia ambao wameweza kukabiliana na makali ya janga hili la COVID-19, wameenda hasara, na vile vile tutaweza kusema tu hivi karibu kwa muda wote kuanzia sasa, kabla mtazamaji, kuna jamaa ambaye yuko hapa na atatufahamisha zaidi kwa kina yale mambo ambayo wamekuwa wakikabiliana nayo, lakini kwa sasa ningependa tu kupeleka mapumzikoni kwa muda mfupi, tutarejea kwako na mahojiano yangu moja kwa moja kutoka hapa kaunti 001.
Now that's hitting the right notes. When life gets boring, we bring out our play. You see, playfulness is in our DNA. It's in the way we move and laugh. It's in the way we walk, the way we rock, and how we just don't stop. You feel me? We add color to everything, to every day and every dish, because the world needs our crazy. We're the different flavors that make life more exciting. We're the ones who add color to every moment. Fanta, color every moment.
With the Stay Soft refill, saving money is as easy as snip, pour, mix with water, and shake. Stay Soft Refill. It's 2 liters of Stay Soft for up to 30% less.
Kwetu Mix in association with Coca-Cola.
Introducing Kwetu Mix.
Okay, but don't need no intro.
Tangu tuingie kwa hii mchezo si ndo heartbeat. Nairobi City tunairan kama athlete.
Hey, if you know, you know.
We have a banger.
Nisho, ni wapi uliniona?
Kwetu Mix on NTV.
Hapo hapo. Tutakuletea update zote about all the trendy and popular entertainment events.
Yes, bana.
Kwetu Mix, keep it locked, NTV. Don't touch the dial.
Kwetu Mix in association with Coca-Cola.
Mboga, mboga, mboga.
Mboga.
Mboga, mboga, mboga.
Mboga.
Managu.
Mboga.
Mchicha.
Mboga.
Sukuma.
Mboga.
Mchele.
Mboga. Mchele.
Mchele. Kwani mchele ni ukali?
Hapana.
Mchele ni nini?
Ni mboga.
Mboga, mboga, mboga.
Mboga.
Mchele.
Mboga.
Managu.
Mboga.
To get Mboka, dial star 811 star 929 hash. Skiza na Nation.
The World Athletics Under 20 athletes are the next big names in sports.
Is astonishing.
Be part of their growing pains and glory in wins.
One of the great Olympic moments.
A new world record. It's been obliterated.
Witness greatness in the making live on NTV.
And a fantastic finish.
Setting the pace for the nation.
Try Panadol Advance for relief from headaches, body aches, and fever. With Panadol's Optizorb formula, the tablet gently breaks down in the stomach, quickly absorbs, and starts providing pain relief in 15 minutes. For fast and effective pain relief that you can trust, try Panadol Advance.
Mtazamaji kwa kusalia papa hapa NTV, na kama nilivyokuarifu hapo mwanzo ni kwamba mjadala leo ni kuhusu biashara ya uuzaji magari, na hapa Mombasa ni eneo ambalo limejulikana pakubwa na biashara hiyo, na hapa niko katika makao ya kampuni moja, na unaona kwamba nyuma yangu kuna magari kila aina tofauti, magari mengi, na niko hapa na mmoja wa wahusika wa biashara hii ambaye anawakaribisha wateja na kuwahudumia kwa kuuzia magari. Pengine niseme naye tu tusemezane ili tuweze kufahamika zaidi kuhusu biashara hii, jinsi inavyoendelea na hata ilivyokabiliana na janga la COVID-19. Kwanza kabisa tuanze kwa majina, waitwa nani?
I'm called Nikhil Rathod. This is
Kwa Kiswahili, naomba tusemezane kwa Kiswahili.
Naitwa Nikhil Rathod. Hii ni showroom inaitwa Bavin Motors Limited, Moi Avenue, Mombasa. We sell all car, tunauza gari zote, used cars, even tunaweza agizia hata brand new car kama mtu ataka. We range kwa gari zote, gari ndogo kama Vitz, Mazda Demio, Nissan Note, all the way up to big cars like Prado, V8, even Range Rover. We are in this, tuko kwa hiyo biashara kutoka almost 20 years, tuko almost one of the oldest showrooms kwa hii Mombasa. And yeah, it is good to finally talk to kuongea na nyinyi kuhusu hiyo biashara vile inaelekea.
Kabla ya janga la COVID-19 biashara ilikuwa vipi, na tangu kufika kwa ugonjwa huo humu nchini iliweza kutikisa biashara yako kivipi?
Kabla COVID-19 tunaweza sema si biashara imekuwa gumu hata kabla hii due to competition na vitu zingine. Lakini COVID-19 imefanyisha biashara hii ikuwe gumu sana. Number one, watu hawana pesa, economy iko chini. Also tunafanya malipo polepole na watu hawezi lipa vizuri, na unajua It is ni kitu kama hiyo sasa unafaa ukuwe na agreement na watu hawazifuate hiyo agreement also, lakini upande wako kibinadamu unaelewa maisha ni ngumu saa hii. Sasa vile unaweza saidiana tufanye hii kitu, but unajua kampuni at the end of the day lazima ifanye kazi na ifanye vizuri, lazima tufate payment.
Unapozungumzia ugumu wa maisha, je, pengine umewahi kumbana na mteja ambaye amefika hapa akachukua gari kwa mkopo na kisha akashindwa kulipa? Je, pengine umeweza kuchukua hatua kama gani na idadi ya watu kama hao imekuwa vipi kufikia sasa?
Okay, so hiyo situation yes, tumepata. Sometimes unaona unaongea na customer, unajua hali yake. Tunaweza restructure plan yake, tunaweza ona ile balance imebakia, alafu tuelewane atalipa pengine na muda mrefu, alipe polepole. Or sana sana sahii unaona ma microfinance zimezidi, which are charging higher rates and everything, but they pay us, wanalipa sisi in full, alafu wanadaiana na customer. Hiyo ni option ya pili. Watu wengine wanatafuta, wanaomba kwa marafiki zao, relatives, wanamaliza deni na sisi, alafu wanabakia na mwenzake.
Kwa hivyo ushawahi sikia ama ushawahi shuhudia kisa ambacho mtu ameweza kunyang'anywa gari baada ya kukosa kulipa deni?
Yes, not only at our showroom, also other showrooms. Sahii repossession iko juu kwa sababu deni si kitu ya kuchezea sahii, especially kwa maisha ya mtu yoyote, na gari nyingi sana zinarepossessiwa na zina auctioniwa. Unfortunately hali si nzuri, but iko vitu nyingi sana ina impact hii kitu, lakini a direct impact ni hiyo COVID-19, kufungiwa, economy kuwe chini. Also si kitu ya kuchezea. COVID-19 is a very very harmful virus, na kila mtu anataka pia, unajua mtu anaweka maisha mbele ya pesa.
Na je, pengine ukiangalia tu magari kama gani ndo wateja wengi wanakuja wakiulizia, ama ni magari aina gani ambayo ndio muuza kwa wingi?
Unaona, hii swali inaweza kuwa gumu kwangu because sisi tunauza gari aina zote. Sana sana obviously utaona magari ndogo zinaenda kuliko gari kubwa. So the usual hizi gari ambayo zinaenda kila siku ama the other day ni gari ndogo kama Toyota Vitz, Mazda Demio, Nissan Note. Hata lakini saa hii ni gumu sana. Unaona, as we are talking, even though hiyo economy imehitiwa na hii gonjwa na tumefungiwa na all these other restrictions, we have also faced another challenge, na hiyo challenge ni magari zimepanda bei Japan sana. Gari kama Probox ambayo tulikuwa tunauza 650, 700, that price range, even less, zimefika almost 1 million plus, unajua. So it is tough because sahii sasa unajua hii ni gari ya mkulima mdogo, na kama gari yenyewe kama hii imepanda na almost 300,000, 300,000, wewe mwenyewe fikiria watu watatafuta pesa wapi sahii.
Kwa hivyo iwapo kuna mtazamaji wetu ambaye yuko ya kusikiza saa hizi, ya kutazama, na pengine alikuwa na mipango ya kuweza kusubiri tu, pengine kuweza kujipanga ili kuja kununua gari, pengine ungemfahamisha vipi bei ama gharama ya kununua gari saa hizi iko vipi, na pengine kuelekea kesho, kesho kutwa hali itakuwa vipi?
Okay, mimi sina experience vile kama watu wengine because I'm quite young, but I can say from what I've seen, sahi magari za bei haziwezi enda chini. Hata Japan sioni kama zitashuka. Vile hiyo nchi is suffering with the madeni na nini, I don't see even the government reducing taxation. Instead, I see they will be increasing taxation, which I think they are going to do soon. So be prepared for not only gari zinapanda bei kwa mabei ya dola Japan CNF, but also naona magari ushuru pia itapanda. So if you are looking to buy a car, pangeni at least uongeze bei kidogo zaidi ya ile ile ulifanya budgeting, juu mi sioni kama gari zitashuka kwa bei unless sasa ununue gari quality yake si nzuri.
Na vile vile pia nimeweza kuona kwamba ni biashara ambayo watu wengi wameweza kujihusisha nayo, na si kama zamani. Kuna maduka mengi ya kuuza gari katika maeneo tofauti humo nchini. Na je, pengine suala hilo limekuwa pigo kwa wafanyabiashara ambao mmekaa katika biashara hii kwa muda mrefu, kwa sababu mtu ataona pengine atajiuliza mbona atoke kwa mfano Nairobi aje Mombasa anunue gari, gharama ya barabara nini. Je, pengine suala hilo limewaathiri kivipi kibiashara?
So hiyo question yako ni nzuri because within Mombasa yenyewe unaona vile showroom zimezidi, competition iko juu. Sasa hiyo ndo one of the biggest challenges hata kabla ya COVID.
Number two, hata Nairobi sahii mashowroom zimezidi na nyingi sana wa Mombasa pia wamefungua branch Nairobi. So wanapeana gari na ile bei yao ya Mombasa. Yes, iko cost ya kukuja mpaka Mombasa, lakini uzuri naona Mombasa bado iko na bei nafuu kushinda Nairobi, especially ya gari kubwa na gari ndogo pia zote. Alafu hapa Mombasa wako na payment plan nzuri kushinda Nairobi. Alafu watu wanaogopa ukoro wa Nairobi, unajua Nairobi vile iko.
Sasa kuna mwenzangu kule Nairobi studioni ambaye ameweza kuangalia aina ya gari ambayo una hapa, na angependa tu pengine uje umpatie gari moja hata test drive tu aende nayo aendeshe kufika Nairobi.
Kufanya test drive tunaweza fanya test drive mama ngine drive, lakini kwenda mpaka Nairobi weka pesa tutapatia gari.
Sasa amekupata. Basi Lois, bado tuko hapa katika Mombasa, tazidi tu bado kutembea katika maeneo tofauti ili kuweza kupata kauli mbalimbali kutoka kwa wafanyabiashara wanaofanya biashara hii ya kuuza magari. Naambiwa kwamba uko tayari kungangari ili kuweza kuendelea na mjadala huu kutoka upande huo wa Eldoret County ya Uasin Gishu. Kwako Lois.
Shukran sana mwenzangu Kevin, lakini kabla ya wewe kuondoka na swali, awali daktari ameweza kutufahamisha kwamba sehemu hizi kaunti za mashinani kando na miji mikubwa kama Nairobi au Mombasa zimeweza kujitosa mzima mzima katika biashara hii ya magari. Je, ambao wamekuwa katika biashara hii hapa Mombasa kama hawa ambao umekuwa ukiwahoji, wameweza kuhisi uzito fulani ama wamepata ile kwa kizungu tunaita competition kidogo kutoka mashinani, na je, hilo limetatiza mauzo yao hapo Mombasa?
Lois, sikupati, sikufahamu, sijafahamu swali lako.
Hamna tatizo Kevin, nitakuwa narejea kwako hapo baadaye. Daktari, kabla ya kwenda kaunti ya Mombasa nilikuwa na swali. Je, jinsia tofauti huwa na maswali gani tofauti pindi wanapokuja kununua magari? Ikiwa ni binti amefika kununua gari kama hili ama mwanaume, kuna tofauti ya jinsi ambavyo wanafanya uchunguzi wao na kununua magari?
Asante Lois. Ningependa kusema kuwa kawaida wanunuzi wengi hupenda kununua gari kufuatana na mfuko. Mbali na hiyo, kuna jinsi ambavyo familia huwa wamekubaliana kufuatana na ile budget wako nayo. Lakini wanaume sana sana huweza kuangalia gari kufuatana na size ya family. Kwa mfano kama mtu ana family ya watu saba, angependa labda gari ambalo linaweza kubeba hao watu wa saba. Na pia hii inaenda ikibadilika kufuatana na ile kazi watu wanafanya. Kuna wengine ni wakulima, kuna wengine wanafanya kazi ya ofisi, kuna wengine ni madaktari, wengine ni lawyers, wako kwa maofisi. Hivyo vyote huwa vinachangia. Kwa mfano, mama mwenye ako mashambani angependa anunuliwe ama anunue gari kama Fielder kwa sababu anaona kitu ambacho kina gari ambalo linaweza likabeba mizigo yake huko mashinani.
Aha, ni gari kama hilo.
Yes.
Tukisonga mbele daktari, naona hapa una gari la kifahari. Magari haya ya kifahari mara nyingi tumeona serikali ikiweza kufikia kwa karibu, maanake wengi ambao wanaleta magari haya ama wanayauza wanajaribu kukwepa ushuru ili kupata faida fulani. Mbona kuna uhalifu mwingi katika kuleta ama kuagiza magari ya kifahari kutoka sehemu za nje ya nchi hadi hapa Kenya?
Mi ningependa kusema labda shida huwa wakati mwingi mtu anaweza akaona bei huko nje ni bei fulani na anaenda mbele anaagiza gari kabla ajue duty. Magari mengi ya kifahari huwa bei ya kununua huko nje na duty huwa inakaribiana, na hilo gari linapofika Mombasa sasa wakati wa kuclear, unaweza ukakuta kura hizo hela hauna. Sasa kulitoa ile gari kule inakuwa ni shida, ijapokuwa mimi mwenyewe sijawahi pitia hiyo changamoto, lakini haya ni mafikirio tu. Nafikiria labda ni hiyo, na kuwa pia watu wengi hasa Wakenya ni watu wanapenda starehe sana, wanapenda maisha mazuri, wangependa gari ya kifahari, na saa ingine mtu mapato yale yake ama hajafikia kile kiwango ambacho labda angenunua hiyo gari, lakini anaona ni pressure, anataka anunue. So hii inamtuma anatafuta njia ya mkato ambayo sasa inamuingiza katika shida.
Anatafuta njia ya mkato.
Lile gari linafika hana hela, Hakuna mtu anaweza kumlipia, anaanza kupata tafuta njia zenye zinaweza kumsaidia.
Na vile vile daktari, kama ulivyosema, masuala ya pressure ni mengi katika umiliki wa gari, haswa kwa vijana. Utapata kijana ameajiriwa, awe ni mtoto wa kike ama wa kiume, ameajiriwa na miaka 20, anataka aweze kuendesha gari kama hili au lile. Pengine unaweza kuwa na mawaidha gani kwa vijana inapofikia wakati ambapo wanataka kununua gari? Ni masuala yapi waangalie na waweze kupangia vipi ununuzi wa gari?
Ningependa kusema kuwa ni mzuri kupata ushauri.
Naam.
Na kitu muhimu kabisa uende kufuatana na budget yako.
Naam.
Rome haikujengwa siku moja. Unaweza ukaanzia gari dogo kama Vitz, uende ukipanda, mapato yako yakiongezeka, unaendelea kuwa na uwezo mkubwa wa kifedha, na baadaye unaweza ukanunua hata gari kubwa. Unaweza ukaanzia gari ndogo, baada ya muda ukipata hela unabadilisha, ukienda unabadilisha hivyo hadi ukawa na ile gari ambalo unahitaji.
Naam. Naam. Aha.
Lakini hata hivyo ni vizuri kununua gari kama unaona unahitaji.
Naam.
Isikuwe kuwa unataka kununua gari kwa sababu ya pressure, unataka kumpendeza mtu fulani ama warembo ama grupu fulani.
Warembo.
Yes, nunua tu wakati umeona unahitaji.
Naam.
Tuangazie yale masuala ambayo huwa ni muhimu zaidi kwanza kabla uanze kufikiria kununua gari.
Naam. Aha, hapo umeweza kutoa wazo nzuri sana haswa kwa boy child kama hawa wenzangu hapa kina Mash, kina Steve, wasiwe na pressure, twende tu pole pole. Katika mahali hapa pako nimeona hauzi tu magari mapya bali hata magari ambayo yameweza kutumika hapa nchini. Mara nyingi magari hayo unapata kuna mbinu ambazo mnatumia nyinyi kama wauzaji magari, mnasema oh, hili gari lilikuwa la mama ama hili gari lilikuwa la Mhindi. Mbona mnatumianga mbinu kama hizo ili kuweza kuwarai wateja? Na je, ni sawa ama ingekuwa muhimu mkiweza kuwaambia mambo mengine kuhusu hilo gari kabla ya mtu kununua gari ambalo limetumika hapa nchini?
Nafikiri ni muhimu sana wakati mteja anapokuja apate ushauri ambao utamsaidia.
Naam.
Watu wengi hasa wale huwa wananunua gari mara ya kwanza huwa kuna information hawana.
Naam.
Na ushauri ambao ningependa ni kuwa unapotaka kununua gari usinunue gari huko kwa street. Utafute company iko established, uweze kununua gari huko, ndio unaweza ukapata ushauri mzuri.
Naam.
Ukinunua gari iwe iko na shida, unaweza ukarudi huko ukacomplain.
Naam.
Lakini unakuta watu wengi anaitiwa wakati unanunua, unaambiwa kuna gari hata mahali fulani, bei iko chini sana.
Aha.
Unaona zile hela zako unaweza ukasave hela fulani.
Naam.
Kwa hivyo mtu anaenda ananunua gari, baadaye ndio anaanza kukutana na shida. Yale magari mengi ambayo huwa yametumika humu nchini, kuna mengi huwa yako na changamoto.
Aha. Naam.
Unaweza kuta labda logbook si sawa, unaweza kukuta labda iko na shida ya engine, inaweza kuwa iko na criminal record.
Aha. Naam.
Lakini sisi kama vile tuko established, kabla tuchukue gari kama ni trading ama mtu ameleta atuuzie, huwa tunafanya utafiti wa kutosha.
Naam. Naam.
Tuna check na record ya NTSA, tuna check mpaka na flying squad, tuangalie hiyo gari haina criminal record.
Naam.
Alafu sisi wenyewe pia tunao uwezo, kama hapa tuko na expert wa magari, anaweza akaenda na lile gari akafanya road test na tukaweza kudhibiti kama kuna shida kabla tununue ile gari na kufikiria kuuzia mtu liwe halina shida kabisa.
Naam. Asante. Na pengine swali langu la mwisho daktari, ningependa kujua magari yenyu mnaagiza kutoka nje, lakini pindi siku zinavyosonga na teknolojia inavyosonga, tunapata pia kuna watu ambao wameweza kujua kujiletea magari kutoka nje. Tuseme mimi kwa mfano nahitaji gari, naagiza moja kwa moja kutoka nchi za nje. Je, hilo ni changamoto kwa biashara yenu na siku za baadaye itakuwaje ikiwa kama asilimia kubwa ya watu wataweza kujiletea magari kutoka nje?
Mi naona ni maendeleo mazuri kwa sababu hata vile tunavyofanya hii biashara si kuwa labda tutaifanya maisha yote.
Naam.
Tunafanya tukienda na changes.
Okay.
Ukiona inaendelea kubadilika, hiyo nafasi ya kufanya hiyo biashara inaenda kupunguka.
Fungua.
Pia tunafikiria kufanya biashara labda tofauti. Lakini katika ununuzi wa gari kuna wale watu hata saa hizi ambao wanaweza wakaja watuambie tusaidie kutafuta gari tununue, tuko na hela. Huwa tunawasaidia, tutawasaidia kusource na wao wenyewe wanalipa. Alafu gari likifika hapa, tunawasaidia process ya kuclear na wanachukua gari.
Lakini pia unakuta mtu anaweza kuwa anataka gari na labda anaweza anataka, mapendekezo yake ni kuwa anunulie hilo gari kupitia kwa bank. Bank itahitaji kuwa hilo gari limefika hapa na ako na logbook. Na unajua sisi tunapoleta lile gari mpaka likafika hapa, huwa tumelipa ushuru, tumelipa cost ya hiyo gari, kila kitu mpaka ifike hapa.
Tunafunga.
Kwa hivyo bado kutakuwa na nafasi ya kuuza magari kwa sababu ya hiyo category ya watu.
Asante, asante daktari. Mtazamaji, nilikuwa nimenuia kuweza kubebwa na gari hili moja hapa la kifahari. Ni gari ambalo nalipenda sana, lakini daktari amesema kila kitu na wakati wake na tuende polepole tu, labda siku moja, ipo siku Waswahili wanasema, lakini naona muda hunasi hivi sasa. Mtazamaji, tunasema shukran sana kwa kuungana nasi kutoka kaunti ya Uasin Gishu. Kitumai umeweza kujua mawili matatu kuhusiana na biashara ya ununuzi wa magari hapa nchini. Sitafunga hapa, nataka niweze kumpeleka kwa mwenzangu Kevin Mutai akiwa katika kaunti ya Mombasa ili aweze kusema mawili matatu akifunga na kuweza kukamilisha mjadala wetu wa siku ya leo.
Naam, shukran sana Lois, na mwelekezi wangu ameweza kunifahamisha kuhusu swali lako, na ningependa kuanza mjadala huu ama awamu hii ya pili, mjadala kuhusu biashara ya uuzaji magari na swali ambalo nimeweza kupewa kutoka kule Eldoret na mwenzangu Lois Wangoya alikuwa anauliza, ukilinganisha kabla ya ugonjwa wa COVID kuweza kufika na muda huu kuanzia mwaka jana, tangu mkurupuko wa ugonjwa huo kuweza kufika humu nchini, idadi ya watu wanaokuja kununua magari ilikuwa vipi?
In what sense? Just explain.
Najaribu kufahamu tu kama watu wamekuwa wakinunua magari wakati wa COVID ama walilemewa wakaacha kununua magari.
Oh, sales na quantity. Okay. Tunaweza sema sales ilishuka. Sales ilishuka, hata sisi itabidi tuuze gari na zingine hata cost to cost, zingine hata na faida kidogo sana juu kama unataka kufanya biashara mara nyingine unaona gari kama itakaa kwa showroom kuliko iende, pia ni hasara kwako. So it is better now you find a client even if kama ni cost to cost tunapeana. So ku maintain sales tulikuwa tunauza gari zingine hata na kwa cost ama kwa hasara, but overall ukiona na total sales ilipungua. Yeah.
Na pia kuna baadhi ya masharti ambayo yameweza kuwekwa na serikali, moja ikiwemo ni naarifiwa kwamba serikali hairuhusu tena magari kuanzia miaka kwanza mwaka 2012 na 2013, samahani, hayawezi tena kuruhusiwa kuingia humu nchini. Je, pengine hali hiyo iko vipi?
Okay, so ile swali huko currently sahii ni 8 year rule. Gari kutoka 2014 kwenda juu unaweza zileta 2014, 2015 hivyo. Sasa kama hii sheria walikuwa wanataka kuleta ile ya 5 year rule. So that would mean kutoka saa hii 2016, 2016, 20, okay, 15, 16, 17, 17 onwards. Hiyo sasa itafanyisha magari zikuwe expensive sana. Juu gari ikiwa mpya, ushuru yake iko juu na hata bei yake kwa dola Japan iko juu. So at the end of the day utaona hiyo yote cost ina increase na utaona gari ya 2017 kama Vitz pia itakuwa inauziwa na bei ya 1.4, 1.5, na hii hakuna mtu ataweza kununua hiyo gari tena.
Na swali langu la mwisho kabisa ni tumeweza kushuhudia visa ambavyo kuna baadhi ya watu ambao wanatumia njia za mkato ili kuweza kuyaleta magari humu nchini. Pengine mtu ameweza kuagizia gari akidai kwamba iwapeleka nchi jirani kama vile Uganda ama Tanzania, lakini gari hilo laenda likafika humu nchini na wakaweza kukabiliana na kama idara mbalimbali za serikali kama hata KRA. Je, pengine visa kama hivyo vinaendelea vipi kwa sasa?
Like, kwani gari zikiletwa zikuwe zamani ya 2014?
Kwenye manifest mtu ametaja kwamba gari hilo linapelekwa nchi jirani, si gari ya kuja hapa nchi Kenya, lakini hapo baadaye kidogo utapata kwamba gari lenyewe lilikuwa linaletwa humu nchini.
Kama Uganda ama Hiyo sasa mpaka ufanye investigation. Sasa hii ni kazi na kuwapatia wewe uende ufanye investigation uone kama gari zinakuja zimeandikwa kama zinafaa ziende Uganda alafu zinabaki hapo, lakini mimi sijaona. Alafu ni gumu sana juu kama gari kama hizi sasa zitakuwa za zamani, na ukiona gari ikiwa barabarani na inakaa mpya sana na iko na namba ya zamani pia inaleta wasiwasi. So hiyo sijawahi kuona sahihi. Yeah.
Shukran sana. Na mtazamaji, naarifiwa kwamba mwenzangu Daniel Mule amekita kambi kwenye studio kule Nairobi ili kuweza kunjia tu jamvi hili la mjadala huu ambao tumeweza kuliendeleza na mwenzangu Lois Wangui kutoka Eldoret Mule. Ni hayo tu kutoka hapa Mombasa. Natumai tena tutaweza kuungana na mtazamaji hapo kesho ili kuweza kuendeleza kipindi hiki cha NTVSasa.
Hapo awali Lois ambaye pia alitusaidia katika mjadala huu kuangazia masuala ya biashara hii ya magari, na tumejifunza mengi tu, wale ambao pengine wangetaka kununua gari kwa sasa au hata baadaye, wale ambao wanajihusisha na biashara ya kuuza magari pia wamepata kumakinika na wosia na tathmini ya kina kuhusiana na biashara hii ambayo kwa sasa imeathirika sana na ujio wa corona nchini. Na tukitamatisha, mtazamaji, kumbuka kwamba taarifa zetu za mwendo wa saa 7 zitakuwa zinakujia baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini kwa kile ambacho kimejiri kwa sasa, kwa taarifa ambazo tunazidi kufuatilia ni kule kuapishwa kwa naibu gavana wa Wajir ambaye tayari ameapishwa, ambaye ni Ali Mukhtar, ambaye tayari ameapishwa kuwa gavana wa kaunti hiyo baada ya gavana wa kaunti hiyo kutemwa hapo jana na seneti ambayo iliridhia yale maombi ya serikali ya kaunti hiyo ambayo ilikuwa imemtema tayari na kumbandua kutokana na masuala mbalimbali ambayo alikuwa amewasilisha, baadhi yao yakihusiana na matumizi mabaya ya mamlaka na mengine ambayo yalikuwa yanahusiana na ufisadi ambao aliwasilisha mbele ya kamati ya Senate, ambapo kamati hiyo iliridhia na kusema kwamba ni kweli anastahili kubandua.